Naam, karibu kwenye taarifa zetu. Ikulu ya Nairobi imesalia kimya kuhusu mgomo inayoendelea humu nchini. Aidha, mapema hii leo naibu wa rais William Ruto amekuwa na mkao kuzungumzia suala la El Nino bila kusema lolote kuhusu tishio la kusambaratishwa kwa sekta kuu muhimu za humu nchini ambazo ni elimu na afya. Huku kimya hicho kikiripotiwa, muungano wa vyama vya wafanyikazi humu nchini COTU umetangaza kujumuika na walimu kwenye mkutano wa hapo kesho hapa jijini Nairobi. Hussein Mohamed anatuarifu zaidi.
Madawati yasiyo na wanafunzi na ubao usio na hati ya mwalimu ndio taswira ambayo utakumbana nayo katika siku ya pili ya wiki ya pili ya mgomo wa walimu. Walimu ambao wamesema kwa ujino na ukucha hawatalegeza kamba katika wito wao kwa serikali kutekeleza maagizo ya walimu. Mapema hii leo walimu walionekana kupata nguvu mpya. Muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU ulisema kesho ndio utakuwa mwamko mpya kwa kutafuta haki za mfanyakazi na hususan mwalimu.
So we are joining our brothers and sisters in teaching profession to make sure that that solidarity is really solidarity and solidarity for a purpose. Two, the very government has already declared that they are going to lay off about 40,000 civil servants. Tell me where these 40,000 people are going to go. This is a very dangerous move by the Kenya government.
Maandamano hayo yanatarajiwa kuipa msukumo wa serikali ilizingatia kauli inatolewa na walimu ambao wameendelea kuandamana katika maeneo tofauti hapa nchini. Lakini je, chimbuko la nyongeza hii ni nini?
Ingawa walimu mnitaka nyongeza ya mishahara ya kati ya asilimia 150 mpaka 300, tunawapa asilimia 50 mpaka 60. Hii ndio ofa ambayo serikali yenyewe walikuwa wametupatia wakati ya yale mazungumzo. Sisi hatukutoa hii asilimia 50 60, serikali ndio ilitupatia.
Na iwapo walimu watapata nyongeza hiyo ya mishahara wanaotaka, je, huu ndio utakuwa mwisho wa mgomo kwa walimu?
2016 mwaka kesho hatuwezi tukagoma, sababu pia tutakuwa tunaongezwa asilimia 12.5 mpaka asilimia 15. Kwa hivyo hakuna mgomo mwaka kesho, bora tupate hii pesa.
Mambo ya corruption inafanya sisi tutajoin walimu. Kama mtu mmoja anatengeneza 1 billion siku moja, hajali. Na hizi pesa zikiwekwa pamoja, walimu watakuwa na mshahara.
Huku masuala haya yakionekana kuibua hisia mseto, upeo utakuwa hapo kesho ambapo walimu pamoja na wafanyakazi wa umma watafanya maandamano, huku siku ya Alhamisi walimu na Wakenya kwa ujumla wakitarajia kauli ya mahakama kuhusu kesi yao na mwajiri wao TSC. Jioni ya leo TSC imetoa ombi kwa mahakama kutaka kujiondoa katika kesi hiyo, swala ambalo chama cha KNUT kimepinga vikali. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.